Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Tukiendelea kujadili siasa za ulimwengu ni kwamba wakati huu Urusi inasema kwamba utawala wa Joe Biden bado una mpango wa kuhakikisha unaiangamiza Urusi, lakini utawala huo wa Urusi unasema kwamba kamwe utawala wa Joe Biden unaomaliza muda wake hautoweza kufanikisha azma yake hiyo. Marekani inatafuta kutumia fursa zote kuidhuru Urusi, lakini haitoweza kuzuia kufikiwa kwa malengo yake hayo. Na hii ni kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Ryabkov, ambaye amesema katika mahojiano na shirika la habari la TASS akisema kwamba mpango wao wa kuweza kuzuia kufikiwa kwa malengo ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko nchini Ukraine, ni wazi mpango huo lazima utimie, na wakati huu njia zimeanza kuonekana, kwani rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameanza taratibu kuachia nafasi kwa ajili ya Urusi kuhakikisha operesheni hiyo inakamilika. Katika mahojiano aliyofanyiwa siku ya jana na Sky News, Bwana Volodymyr Zelensky alikiri kwamba yupo tayari kuacha mapambano dhidi ya Urusi na kuhakikisha kwamba Urusi inachukua maeneo ambayo tayari imeshayateka na tayari watu wake katika maeneo hayo wameshapiga kura ya kujitenga na Ukraine. Kwa mujibu wa Ryabkov, naibu waziri wa masuala ya kigeni, anasema kwamba ninahisia kuwa maisha hayajafunza somo lolote kwa watu wa maamuzi katika ikulu ya White House ya Bwana Joe Biden, na wanatumia fursa zote zilizosalia hata kwa bata viwete kutudhuru na kutuzuia kutimiza malengo yetu ya operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine, lakini hawatafanikiwa, alisema Bwana Ryabkov. Mwanadiplomasia huyo alikuwa akijibu ombi la kutoa maoni yake kuhusu ripoti za habari kwamba rais wa Marekani Joe Biden aliliomba bunge la Congress msaada wa ziada wa dola bilioni 24 kwa ajili ya Ukraine. Ryabkov alizidi kusema kwamba kwanza tunahitaji kujifunza ni nini hasa kilitokea na kwa kiasi gani na kwa madhumuni gani kiliombwa. Yote haya yanasababisha hasira na kukataliwa kwa upande wetu, mwanadiplomasia huyo alisema. Shirika la habari la Politico hapo awali liliripoti kwamba wabunge wa Marekani mnamo Novemba 25 walipokea ombi kutoka kwa Rais Joe Biden la kutenga dola bilioni 24 kwa ajili ya Ukraine. Na kwa mujibu wa ripoti hiyo, Washington inataka kutumia dola bilioni 16 za fedha hizo kujaza hifadhi ya Marekani ya silaha ambazo hapo awali zilitumwa Kiev. Dola nyingine bilioni 8 zingefadhili mpango wa usaidizi wa usalama wa Ukraine ambao unaruhusu idara ya ulinzi ya Marekani kuhitimisha kandarasi na watengenezaji badala ya kuteka vifaa na silaha kutoka katika orodha ambayo imeidhinishwa na rais wa Marekani Bwana Joe Biden. Hata hivyo, Bwana Joe Biden ambaye azma yake ilikuwa kuhakikisha kwamba anaondoka madarakani akiwa na heshima kwamba amefanya mashambulizi ndani kabisa mwa Urusi, wakati huu yupo katika jinamizi, kwani Urusi imeanza kutumia makombora ya Oreshnik, makombora hatari ambayo hadi wakati huu Marekani pamoja na NATO wapo katika mpango wa kuchunguza kombora hilo kwamba lina uwezo kiasi gani na kwamba wataweza kulizuia vipi. Hata hivyo, hadi sasa kombora hilo limeshindwa kuzuilika, na hii ndio sababu ya Rais Joe Biden kukata tamaa juu ya vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, licha ya kwamba ameruhusu matumizi ya makombora yake ya ATACMS, lakini pia na makombora mengine ya Storm Shadow yaliyotoka nchini Uingereza. Rais Joe Biden wakati huu ambapo inaonekana kwamba anakuwa na wasiwasi juu ya kuondoka na heshima katika madaraka, hasa wakati vita kati ya Urusi na Ukraine vikiwa vinaendelea, anaona ni kama vile ataondoka kwa kudhalilika, kwani mpango wa Marekani ilikuwa ni kuhakikisha wanashinda vita dhidi ya Urusi na ilikuwa ni mpango wa kuisaidia Ukraine kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana Joe Biden alitoa fedha nyingi pamoja na kila aina ya silaha pamoja na makombora mazito ambayo kwa namna moja ama nyingine yalishindwa kufua dafu mbele ya silaha za Urusi pamoja na jeshi la Kirusi. Hata hivyo, jambo pekee ambalo limemuumiza zaidi ni utawala ujao wa rais mteule Donald Trump. Bwana Joe Biden alidhani kwamba pengine wakati anapomaliza miaka yake minne angekuwa na uhakika wa kupata ridhaa ya miaka mingine minne, lakini kutokana na utu uzima wake ameona kwamba hangeweza kuendelea kuwa kiongozi wa Marekani na kuachia nafasi kwa mgombea Kamala Harris katika uchaguzi katika wiki kadhaa zilizopita. Lakini kwa bahati isiyokuwa njema, Kamala Harris hakushinda katika uchaguzi huo, na kwamba ndoto ambazo alikuwa akitamani ziendelee katika kuisaidia Ukraine, lakini pia na katika kutafuta kile alichotaka kusema kwamba ni kama heshima kwa upande wake, ni kama vile Kimeyeyuka, na hivyo wakati huu anataka kutafuta njia nyingine za kuweza kuipiga nchi ya Urusi, jambo ambalo kimsingi kwa mujibu wa wataalamu wa mambo kwa sasa wanasema ni jambo ambalo haliwezekani. Ana muda mfupi uliosalia madarakani wa takribani mwezi mmoja na siku kadhaa, na hivyo siku hizi hatoweza kufanya lolote, kwani hata makombora ya ATACMS ambayo aliruhusu Ukraine kuyatumia hayakuweza kufua dafu na mengi yamedunguliwa na ulinzi wa anga wa Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News.